Karibu msikilizaji wa Stori za Mambo, tuko sehemu ya 4 ya simulizi nzuri ya ex wa mume wangu. Je, unahitaji kujua nini kimempata Mage? Ungana nami katika simulizi hii. Mage hakuwa ameumia sana, alikuwa amevutwa tu kidogo na kuchubuka mkono, huku mguu ukiwa kama umetenguka, lakini baada ya kudondoka chini alipiga kelele nyingi. Mume wangu alimkimbilia akainama pale chini na kuanza kumbembeleza. Alimnyanyua na kumkalisha chini huku akimuegemeza kwenye mapaja yake. Alikuwa akimbembeleza akimuuliza kama alikuwa kaumia na kumwomba msamaha ambayo hata sikuelewa ilikuwa ya nini. Wakati huo yule kijana alikuwa alishageuza gari na kuondoka. Nimekwambia huyo ni mtoto wa shangazi yangu, lakini una wivu wa kijinga. Unaona sasa ulikuwa unataka kuniua. Mage alifoka. Alikuwa akijaribu kunyanyuka huku akijifanya kama vile kashindwa kunyanyuka. Mimi sikuamini. Mume wako akisafiri unakuwa hupokei simu zangu. Sasa unafikiri mimi nitajua unaendeleaje? Haiwezekani mume wako akiwepo unakuwa unanitumia mimi. Kwa kuwa anakuchunga unakuwa unachati na mimi, lakini akiondoka hata simu zangu hupokei. Mume wangu alilalamika kama mtoto mdogo. Hakujali hata kama nilikuwa pale, aliongea kama mwehu. Nilishangaa kwa namna alivyokuwa akiongea, alionekana kumpenda sana Mage. Nilipata wivu, nilitamani kuondoka nisione kilichokuwa kikiendelea, lakini miguu hata haikunyanyuka. Nakuwa nimeenda kupumzika, nataka kupata upepo. Mume wangu ananichunga sana. Ni malaya lakini mimi hataki hata nitoke. Nikitoka kazini ni nyumbani na sasa anataka kuniachisha kazi kabisa. Mage alilalamika, alikuwa kashanyanyuka. Alitaka kuondoka lakini mume wangu alimzuia. Alimwambia kwa hali yake hawezi kuondoka na kumwambia aingie ndani. Kufanya nini? Ndani kwangu hawezi kuingia. Nilijikuta nalopoka. Muda wote nilikuwa kimya, ni kama hawakuniona. Nilivyoongea hivyo ndivyo mume wangu alikuwa kama kashtuka. Akajiumauma kujielezea lakini sikujali. Niliingia ndani bila kusema chochote. Baada ya dakika 3 hivi mume wangu aliingia, akachukua funguo za gari na kuondoka. Hakurudi mpaka siku iliyofuata. Alirudi asubuhi. Nilikuwa nimechoka na sikutaka kumsemesha. Unajua jana aliumia sana na pale mume wake kasafiri ilibidi mimi kubaki naye mpaka ajisikie vizuri. Mume wangu alijiongelesha, mimi sikumsemesha kwa chochote. Nilirudi zangu chumbani kulala. Kwa hasira nilizokuwa nazo nilijua naweza kumtukana na kuzua ugomvi. Mume wangu kuona vile alitoka bila kusema alikuwa anaenda wapi. Alirudi jioni akiwa na furaha. Alikuwa kachangamka na sijui hata ilikuwa ni sababu gani. Nilimuuliza lakini hakujibu. Alijichekesha chekesha tu na kuniambia nisiwe na wasiwasi, kuanzia sasa mambo yatakuwa mazuri. Aliwaletea watoto zawadi na kuwalazimisha kufurahia. Kwa kipindi kifupi walichoishi pale tayari walishaanza kumwogopa baba yao. Dakika moja alikuwa vizuri na dakika nyingine alikuwa anabadilika na kuwa kama mnyama. Hivyo walikuwa na wasiwasi kila wakati. Hakukaa sana, alitoka na hakurudi mpaka siku iliyofuata. Ilikuwa ni siku ya kazi lakini alikuja mchana. Kuna ile pesa nilikupa wiki iliyopita kwa ajili ya kujifungulia, umeweka wapi? Aliniuliza. Nilimwambia ipo ndani kwenye drawer. Mara nyingi huwa akipata pesa hunipa kidogo, akiniambia hiyo ni kwa ajili ya maandalizi ya vitu vidogo vidogo pindi nikijifungua. Nilishakusanya kama milioni 3 hivi kama akiba. Alienda kwenye drawer kimya kimya na kuzihesabu zile pesa. Alizichukua na kutaka kuondoka. Nilishtuka na kumuuliza ni za nini na anapeleka wapi. Mbona alishanipa kwa ajili ya maandalizi? Mimi si ndio nilikupa? Aliniuliza. Alionekana kama kukasirika kidogo. Nilimjibu ndio, basi akatoka. Kama mimi ndo nilikupa basi ni zangu. Nazichukua na nikitaka nitazirudisha, nisipotaka sirudishi. Aliongea. Nilitaka kuendeleza mazungumzo lakini hata sikujali. Aliondoka zake na hakurudi tena mpaka baada ya siku 2 mbele. Nilikuwa na wasiwasi sana. Nilimpigia simu nyingi sana lakini hakupokea. Ilifikia wakati akaniblock na akawa hapatikani. Aliondoka bila kuacha chochote nyumbani. Pesa yote ya akiba alishaichukua. Hivyo sikuwa na namna zaidi ya kupika wali mkavu na wakati mwingine maziwa. Nilitamani kumwambia mtu lakini nilisita. Nilijua kama nikimwambia mama yake basi utazuka ugomvi. Alirudi nyumbani na kunipa 50,000 kisha akachukua begi. Akachagua nguo zake nyingi nyingi na kuziweka. Aliondoka bila kuniambia anaenda wapi. Nilimuuliza lakini aliniambia nimwache nisimuingilie maisha yake. Sikuwa nikimuelewa kabisa, kwani ni kama alikuwa ananiacha.
Unanitelekeza, kama umenichoka kwa nini usiniambie nirudi kwetu? Nilimuuliza. Aliniangalia kwa hasira na kuniambia kuwa namtafuta. Unataka kuondoka na hawa watoto, nani atawalea? Kaa hapa na kama ukiondoka basi jua siji kukutafuta na ndio ndoa itakuwa imefia hapo hapo. Alisukuma na kutoka. Aliingia kwenye gari na kuondoka bila kuniambia chochote. Tabia ya mume wangu kuondoka bila kusema nenda wapi, mambo aliyokuwa akiyafanya kwa wakati ule vilinipa shida kidogo. Sikumuelewa kabisa na nilitaka kujua nini kinaendelea. Kila akiondoka hakuwa akipokea simu zake, lakini lazima alikuwa ni Mage. Tangu Mage kaolewa alikuwa kama mtu aliyechanganyikiwa. Alikuwa akifanya mambo mengi ambayo hayaeleweki. Kuchanganyikiwa kwake nilijua kuwa ni lazima Mage alikuwa anahusika. Hizo la la zake nje nilijua ni lazima anakuwa na Mage. Na kwa kuwa alishamsikia akisema kuwa mume wake kasafiri, basi nilijua kuwa ndio sababu. Kwa kuwa nilijua alipokuwa akiishi Mage sikupata shida kuchunguza. Nilianza kufuatilia na kuja kugundua kumbe siku ambayo alikuja nyumbani na kutoka kugongwa na gari, Mage alifumaniwa na mume wake. Wakati mume wangu anamchukua na kumpeleka nyumbani, alijua kuwa mume wake hayupo, kumbe alisharudi. Alipoona gari ya mume wangu inampeleka, kwa kuwa walikuwa wakijua na mara nyingi alishamkanya kwa sana mume wangu, basi alimpiga Mage na kumfukuza. Mage alipofukuzwa aliishia kumtafuta mume wangu na ndipo niligundua ni sababu gani siku ile mume wangu alirudi na furaha, kwani alijua kabisa kuwa Mage kaachika. Niliumia sana kujua vile. Nilimpigia simu mume wangu lakini hapokei. Nikaamua kumpigia simu Mage. Alijishauri kunisalimia vizuri. Najua anachokifanya, ila kama umeamua kumchukua mume wangu, basi njoo uchukue na wanao, sitaki kulea matatizo ya mtu. Nilimwambia, lakini aligeuzia kibao kuwa nawaita wanae matatizo, siwapendi na wanyanyasa na mambo mengine kibao. Mimi sikumjali, nilimwambia anatakiwa kuja kuwachukua watoto wake, na kama hataki nitampelekea. Alinitukana na kuniambia nisimtishe, kama ni watoto nimpelekee. Nilimwambia ni wa kwake basi aje kuwachukua, kwani nimechoka, nataka kuwa na amani na maisha yangu. Nilikata simu kwa hasira, lakini jioni yake Mage alikuja na kuniambia nimpe kila kitu cha watoto wake akawachukua. Huwezi amini, watoto walikuwa hawataki kuondoka, walikuwa wakinililia na kuniomba nibaki nao. Hali ile ilimkasirisha, alianza kuwatukana na kuwapiga. Akawaingiza kwenye gari kwa lazima na kuondoka nao. Nilijisikia vibaya kwa watoto kuondoka. Namna walivyokuwa wakiniangalia kuomba kubaki na mimi iliniumiza sana, lakini sikuwa na namna. Ni mama yao na ni bora yeye kubaki nao na mimi kubaki na msalaba wangu. Muda wote huo mume wangu alikuwa hayupo na sijui hata alikuwa wapi, kwani alikuwa na zaidi ya siku 3 hajarudi nyumbani. Tangu alipochukua nguo zake hakurudi tena. Usiku sikupika kwani hakukuwa na kitu cha kupika. Nilikaanga viazi vya chipsi na kula. Sikujua kama mume wangu atarudi, lakini kwenye saa 4 hivi nilisikia honi ya gari lake getini. Nilitoka kwenda kufungua geti. Nilifungua, lakini kabla sijafungua vizuri, mume wangu alikanyaga mafuta kwa nguvu gari akalimalizia kufungua geti. Nilikuwa nimeshikilia upande mmoja wa geti, nilirushwa juu juu na kudondokia pembeni. Nikiwa bado pale chini sijajua nini kimetokea, mume wangu alisimamisha gari, akashuka na kunifuata pale chini. Alianza kunipiga makofi usoni na miguuni. Hivi unafikiri kwa kuwa na mimba ndio siwezi kukupiga? Hivi unataka kunipanda kichwani? Kwa nini unafuatilia maisha yangu? Wewe si unakaa kula na kunywa bure hapa. Sasa kwa nini unawafukuza watoto wangu? Nyumba yako hii mpaka unajifanya kuwa hutaki kukaa na wanangu. Umechangia chochote hapa, mpumbavu wewe? Alinipiga sana huku akinisomea risala. Alikasirishwa na Mage kuja kuwachukua watoto wake. Alikuwa akinilaumu mimi kuwa nimewafukuza. Aliongea mambo mengi sana. Nilijaribu kujitetea lakini ndio kwanza nilikuwa napalilia mkaa. Alizidisha kunipiga. Lakini hakuwa akinipiga kama mwanzo. Safari hii alikuwa akinipiga sehemu ambazo anajua kabisa hawezi kumzuru mtoto tumboni. Alinipiga sana kisha akaninyanyua na kunirudisha ndani. Baada hapo alitoka nje, kumbe watoto walikuwa kwenye gari. Aliwatoa na kuwasukumizia ndani. Na nyinyi wajinga wajinga, sio kila kitu mkiambiwa mnakubali. Mtakaa hapa hivi mnataka kumuua mama yenu? Ndio katoka kwenye matatizo, lakini baadaye mumwache apumzike, basi mnang'ang'ania kama nini? Mtakaa na huyu mbwa mwenzenu hapa na nisisikie mnaita mama. Nitawatupilia mbali. Mambo gani haya ya kunyimana uhuru? Nimesema mtakaa hapa na sitaki mtu kutoka. Aliongea maneno mengi sana.
Lakini hata sikumuelewa. Alikuwa na hasira mpaka anachemka. Sijui hata kosa lilikuwa nini. Alikuwa anapumua kwa nguvu mpaka nikaanza kumuonea huruma. Alikuwa akitetemeka, anashindwa hata kukaa. Nilihisi pressure imempanda. Nilinyanyuka haraka haraka nikamvua shati. Akanikalisha chini, nilimpa maji ya kwanza kumpepea, kwani alionekana kutoka jasho kama vile alikuwa anakimbia muda mrefu. Alitulia kwa muda, kisha akaanza tena kunilaumu. Utakuja kuniua wewe mwanamke. Hivi kwa nini uriziki? Kwani lazima kila siku kuhangaika na maisha ya watu? Unakosa nini humu ndani? Unakosa nini? Alianza kuongea. Ilibidi kuomba msamaha, ingawa hata sikujua kosa langu. Aliongea maneno mengi sana. Mimi nilishia tu kumsikiliza bila kusema chochote zaidi ya kuomba msamaha, kwani nilijua kama sitaishia kupigwa basi anaweza hata kuzimia. Baada ya kuona sisemi chochote, alinyanyuka na kuingia chumbani. Alichukua nguo zake nyingine na kutoka bila kusema kuwa anaenda wapi. Nilipandwa na hasira lakini nilijizuia. Sikutaka kufanya chochote kwa wakati ule, kwani nilishachoka na sikutaka kupigwa tena. Nilisimama mpaka niliposikia anawasha gari akaondoka. Nilienda kufunga geti. Bahati nzuri haikuwa limeharibika. Nilirudi na kukaa kwenye makochi. Muda wote watoto walikuwa ndani na waliposikia gari ya baba yao ikiondoka, walitoka na kunikuta nimekaa peke yangu kwenye kochi. Walikuja na kukaa na mimi kimya bila kusema chochote. Niliona kabisa wana mawazo mengi. Nilitamani kuwaambia kitu lakini nilishindwa. Niliwaonea huruma, kwani kwa namna baba yao alivyokuwa akiwafanyia usingezani baba yao mzazi. Ile nyumba ya kule ni kubwa kuliko hii, walianza kuongea. Mama anasema atatuchukua lakini baba hataki waishi na mtu. Waliendelea kuongea. Mimi nilikuwa kama vile sipo mwili umekufa ganzi. Niliwaza kuondoka na kuacha pale, kila mtu apambane na hali yake. Nishachoka yale maisha. Na huyu ndo tamati ya simulizi hii ya Ex wa Mume Wangu. Tukutane tena sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri.